Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipa nafasi ya kuweka mchango wangu kwenye hoja ya ndugu yetu Tarimo ambayo ni hoja nzuri na muhimu. Mheshimiwa Spika, na kwanza naunga mkono hoja kwamba ni hoja nzuri. Sisi wote tunakiri kabisa kwamba tunalo jeshi la zimamoto na uokoaji lenye wajibu huo ambao liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini kwa kweli halina vifaa vya kutosha na hata watendakazi askari wenyewe wa zimamoto na uokoaji si wa kutosha. Lakini hata hivyo nilitaka niseme kwamba hatutaweza kwa hali ya sasa ya maendeleo kuwa na magari ya kutosha ya zimamoto. Hatutaweza kwa hali ya sasa kuwa na vifaa vya kutosha vya uokoaji. Lazima tujielekeze zaidi katika kuelimisha umma wetu katika baadhi ya maeneo juu ya namna nzuri zaidi ya kujiokoa na kuchukua tahadhari. Magari ya zimamoto na vifaa vya uokoaji viwepo, lakini tukisema kwamba vya kutosha sehemu fulani yawe magari 10, 15, haiwezekani. Lakini ninachotaka kusema ni kimoja tu, kwamba naungana na wanaosema kwamba kuwabebesha halmashauri kuwa hili ni sehemu ya wajibu wao, siungi mkono hiyo hoja. Mheshimiwa Spika, wewe unafahamu halmashauri imepewa majukumu ya kutoa taka katika maeneo yetu. Magari ya kusomba taka hawajaweza kukidhi, hajaweza kutosheleza. Bado kuna malalamiko ya kurundikana kwa taka katika maeneo ya masoko na maeneo mengine chungu mzima. Lakini si hilo tu, maboma ya zahanati, maboma ya shule wanashindwa kuyamalizia mpaka wanakuja kuomba hapa serikali kuu isaidie. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba hoja ni nzuri, na zaidi tujielekeze kutazama pande zote mbili. Wengi wanazungumza hapa swala la kuzima moto na wengine wanazungumza uokoaji, wanafikiri uokoaji maana yake kuokoa mali, ni kuokoa watu. Na hii ina maana kwamba watu kama wanaopata matatizo kwenye ziwa Tanganyika na maziwa mengine na baharini, na wengine wanaopata majanga ya mafuriko, wanaopata sijui nani milima kuslide, waweze kupata nafasi ya kuokolewa.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Kirumbe, kuna taarifa? Nani?
Mheshimiwa Spika, nataka
Mheshimiwa, kutoka kwa Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
asante Mheshimiwa Spika, nataka tu nimuongezee Mheshimiwa Kirumbe kwamba thamani ya gari moja ya zimamoto kuinunua ni kati ya milioni 800 mpaka bilioni 1 peke yake. Hiyo ni manunuzi tu, hujaweka service na matumizi mengine. Asante sana.
Wakati nimepokea taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kirumbe, Mheshimiwa unasubiri uitwe tena. Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, unapokea taarifa hiyo?
Napokea taarifa Mheshimiwa. Unajua nilikuwa nakimbizana na muda, niwie radhi Mheshimiwa Spika. Lakini nilikuwa nasema hiyo bei iliyotajwa ya gari ya zimamoto, gari ya taka ni milioni kama 100 tu. Nazo zinawashinda halmashauri nyingi. Kwa hiyo nilitaka niseme hoja ni nzuri, lakini tujielekeze katika harakati ambazo Mheshimiwa Rais wetu ameanza kuzionyesha, kama hivyo wamepata fedha aongeze vifaa, na sisi tuwe tunaitazama mara kwa mara bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani, hasa katika watu wa zimamoto na uokoaji. Na la mwisho kwa upande wangu Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa kwamba halmashauri na hasa watu wa mipango miji, hizi fire hydrants nyingi zimejengewa majengo badala ya maeneo haya ya fire hydrants kuwa wazi ili yaweze watu waweze kuchukua maji wakati wa kuzima moto. Kuna majengo yamejengwa hapo, hii miundombinu tena imekuwa haipo. Lakini zaidi ya hilo, tuwafundishe na kuwasaidia watu wetu swala la kununua na kuweka katika majumba yao kitu kinaitwa fire detector, ili iweze kuonyesha ni wakati gani moto vile vile unataka kunani.
Waheshimiwa Bunge, makofi yanapigwa anayeunga mkono hoja, makofi yanapigwa aliye kinyume. Sasa na wapigaji makofi ni wale wale. Yaani sasa hapo ndo sijaelewa kama wengi wanaunga mkono hoja au hapana. Mheshimiwa Michael Mwakamo atafuatia na Mheshimiwa